Wengine wanatuchungulia kwa madirisha. Tukapiga nazi ya kwanza ikagawanyika, yani ikatoka vipisi vipisi. Lakini sijui ilikuwa inatakiwa moja iwe imefunikwa, sijui imefanyaje, yani kibaki kipande kimoja ambacho nahisi kimebinuka. Yani kule kweupe kunaonekana. Nilivunja nyingi mpaka zile ambazo tulikuwa tumezileta zikaisha. Tukaenda kununua nyingine zikarudishwa kule zikaandikwa andikwa, tukapeleka tena kuvunja. Sasa ule mlio na tunachokifanya ikavutia watu wengi. Watu wakawa sasa wanakuja kuangalia hii kile kinachofanyaje, kinachoendelea. Sana mimi nikaona mimi huku bwana nani ananijua?
Huna habari,
Alafu mambo yashakuwa hayaeleweki hapa.
hujali,
Ehe. Mimi acha nivunje nazi. Nikavunja kweli zikatoka kama zikatoka mbili ziko sawa, tukarudi kule. Nikapewa maji, nikaambia yule mwenzangu akanimwagia yale maji. Akanimwagia yale maji akawa na mafuta. Yaani amechanganya changanywa mambo mengi. Yaani kama inakuwa kama uchafu, so uchafu ndo una shida, so unajua. Tukaoga oga pale, tukamaliza, zile kanga nilizoleta nikaambiwa nijifunge. Nikawa nimejifunga, yakawekwa wekwa madude kwenye chungu, tukafunikwa na mdude mweusi.
umefunikwa wote au wewe peke yako?
Mimi peke yangu, afu sasa ule moshi kule unakupata. Yaani kama kujifukiza hizi issue za corona sijui nini, tulifanya kitu kama hicho hapo. Nikakaa kule tukamaliza, mbuzi akaletwa pale, wakamkata, wakawa wanafanya fanya pale tiba tiba zao. Sasa kwa wakati ule mimi nasikia kama kichomi kikali kinanikamata. Yaani kama kichomi afu na kiu. Yaani napata kiu ambacho yaani hata yaani natamani hata maji machafu, yaani kiu kinakuwa kikali. Kichwani najielewa ninachokifanya pale, lakini sema ndo nimepatwa na kiu. Nikiitisha maji siletewi. Huyo anasema huyo kiumbe ndo anatoka. Kwa hiyo ndo maana hiyo hali inafanyaje? Inanitokea. Ile hali inavyoendelea kunisumbua ya kisa kama naanza kuishiwa nguvu. Wale mara
Wakati huo upo umefunikwa hiyo ambayo unasema unajifukiza,
sasa mimi najitoa, natoa kichwa nawaambia huku watu wa nje mimi napata kiu. Wananirudisha kule kwenye kufukiza. Sasa marafiki zangu sasa wakaambiwa mshikeni. Sasa ile kunishika sasa nahisi walijua mimi tayari sipo vizuri. Watu wamenishika nganganga, yani sihangaiki. Mimi naambia nina kiu, ndo anatoka, ndo anatoka. Sasa kichomi kinanibana, napata kiu kikali, naanza kuishiwa nguvu. Sasa mimi nikafika sehemu nikasema hawa wataniua kwa sababu haya mamoshi moshi na nini nini unaweza ukafa kwa kukosa hewa watu wakajua mashetani. Nikawa namwambia supervisor mimi nashindwa kupumua. Supervisor akanifunua kula, akaniambia hebu tokeza kwanza ueme. Nikatokeza, nikaema, nikarudi. Baada ya pale sasa nikawa naanza kusikia yani kama mtu anaongelea kwenye masikio. Kimbia, yani kitu kinaniambia kimbia, kimbia, kimbia. Yani kama mtu, yani unasikia kabisa mtu Ananiongeleza we kimbia, kimbia.
yaani design mtu kama anakunong'oneza ama unasikia sauti kwa mbali.
Kimbia hapo, kimbia. Sasa na mimi kweli akili ya kwanza kukimbia inanijia kweli. Sasa kama napishana nao nakimbia naenda wapi? Alafu nakimbia nikipotea. Lakini kitu kingine kinaniambia kimbia, kimbia. Sikumbuki ilivyokuwa, basi nikawa kama nilipoteza fahamu. Hasa kwa kipindi kile ambacho ni kwenye hali ya kupoteza fahamu, mimi najiona tupo sehemu tumelala kama duara hivi, ila tumelala chali. Alafu kuna mtu anapita anaamsha watu. Kuna wengine anawaruka, kuna wengine akifika anawapiga kwenye nyayo, we amka. Na kuna wengine hawagusi. Sasa mimi akawa ananiamsha, ananiamsha, ananiambia toka kwenye usingizi, toka kwenye usingizi. Toka kwenye usingizi, muda wako umefika, toka kwenye usingizi. Sasa nikawa nashindwa kuelewa. Nani huyu ananiamsha? Nikapata fahamu. Nilipopata fahamu pale wakasema kwamba tayari hali imeisha fanyaje, hali imeishaisha, kuna dawa nyingine tutakupa utaenda kutumia nyumbani. Basi tukashukuru pale, supervisor akawa amefanya malipo. Ile tiba alilipia supervisor wangu na wafanyakazi wenzangu walijichanga ndo walinilipia. Kwa hiyo mimi pale nilinunua tu vitu. Tukawa tumerudi tunafuraha kwamba matatizo yameisha, kila kitu kimekuwa sawa. Kesho yake sasa kesho tukalala vizuri kwa sababu na wewe msichana mwingine ilibidi abaki pale. Aliondoka tu supervisor na mkaka mwingine, kwa sababu supervisor na mkaka mwingine walikuwa wanakaa karibia eneo moja. Wakawa wameondoka, lakini mimi na wale wasichana wawili tukawa tumebaki pale. Tumelala. Tumelala usiku ulienda tu vizuri, hakukuwa kuna tatizo. Asubuhi sasa tuamke tuende kazini. Nikawa naona tena hali ambayo haieleweki. Nimechoka, kama naumwa, na shida ya kukata sauti ikawa inajitokeza, sauti inapotea kabisa.
Unaongea kwa shida.
Ehe, naongea kwa shida. Sometimes kifua kikibana hiyo hali inatokea.
Sauti inakauka.
Ehe, inakauka, au kanatoka kasauti kadogo. Ile hali ikaanza asubuhi. Inanibana, inanibana. Sasa wenzangu wana tabia ya kunitania kisauti kisauti. Sasa nikawa naambia jamani, round hii sibanwi kifua kama ambavyo kinafanyaje? Kinanibana. Round hii najisikia vibaya mno. Lakini tukapeana moyo, ni yale mamoshi kule. Twende kazini, tukawa tumeondoka tumeenda kazini. Tumefika kazini, tumefanya usafi kila kitu. Tumekaa tumehudumia kama wateja wawili watatu. Akaja mteja mmoja alikuwa anataka kuoneshwa maduka ya simu. Tukamuelekeza. Sasa yule msichana aliyomuelekeza alienda naye. Alimwambia twende nikupeleke, akawa amempeleka. Alipofika huko yule msichana akaja mbio. Akapandisha pale kwenye ngazi akaja ofisini. Tukamwambia nini? Akasema nimekutana na ule mkaka ambaye alikuja akatununulia vitu hapa, nimekutana naye huko juu. Sema ni watani sasa. Yaani sisi ni watu fulani watani sana. Kwa hiyo tukaona huyu anatania. Ule msichana akaa kila muda anakaa anashtuka shtuka, kila muda anakaa anashtuka shtuka. Haikupita hata dakika 40, kweli ule mkaka akaja. Sasa kila mtu hataki kwenda kumhudumia, kila mtu ametafuta engo yake. Supervisor wetu ni mfupi, alafu ni mnene sana. Tulikuwa tunamuitaga Mkubwa Fella. Sasa
Anafanania na Fela.
yani ni mnene sana alafu
Ameenda chini
alishuka zile ngazi na waga akizipandisha anakata dakika 5, watu anakuambia supervisor amalize hizo ngazi hapo sio leo. Alishuka ngazi zile faster, hatumuoni kama sio mnene.
kama sio mnene.
Tukabaki sisi wengine. Sasa mtu mwenyewe anataka huduma. Yule msichana naye akaondoka akakimbia. Sasa mimi nahisi
Wakati mnakimbia, anaona kabisa watu wanakimbia.
naye anacheka, yani anatabasamu, watu wanapokimbizana kimbizana anatabasamu. Mimi kilichonifanya nisikimbie sio kwamba sikuwa naogopa, niliishiwa nguvu. Yaani nilijikuta naishiwa nguvu vibaya sana. Basi akaja paka pale, akasema, akaongea kwa Kiswahili ambacho alikuwa ana lafuzi kama ya Zanzibar. Mnakimbia nini? Akaniambia wewe unajua huwezi kunikimbia. Nikamwambia, nikamuuliza kwa sababu gani? Saa hizo yani nina hali ambayo kama yani nimeegemea huko nyuma nilikoegemea ni kwenye TV. Yani nahangaika pa kujishikiza. Mtu mwingine ndio yupo kule. Yule Mkubwa Fella akawa amekuja na ustazi. Yani hapo chini kuna watu kazoeana nao yani
Kumbe alivyokuwa amekimbia chini, alienda kumchukua ustazi.
wakaja mpaka pale. Walipokuja mpaka pale yule kaka akawa haonekani. Kama akapotea mazingira ya kutatanisha. Nikamwambia supervisor, mimi yani hakuna mtakacho niambia, hii imeshakuwa tatizo, huyu mtu ananifuata, ananifuata, ananifuata. Sasa inakaa sehemu hata nikikaa hivi nahisi yupo nyuma. Yaani naishi kwa wasiwasi, kwa wasiwasi, kwa wasiwasi. Sasa haikuishia pale, ile siku nikawa namuona, yani namuona hapa nikikimbia nikienda huku namuona, nikifumba macho namuona.
Kuanzia hapo,
Kuanzia hapo akawa sasa hatokei mara moja. Nikiwa kwenye gari namuona, nikampigia anti nikamwambia, anti akaniambia ngoja nitawapigia kanisani wakombe, nikampigia bro akaniambia. Nikamwambia supervisor, wewe hebu mpigie mtaalamu wako. Hasa ile hali ikawa inatokea kila muda. Nikienda kituoni kupanda kwenye gari namuona, nikiingia kwenye gari namuona. Sasa siku moja nikawa nipo nyumbani, nimetoka kazini kwa kuchelewa sana, kuna nguo nilikuwa nimezianika jana yake hazijakauka vizuri. Alafu kama zikawa zimechafuka chafuka, sijui watoto walicheza wakawa wamezichafua. Kwa hiyo nikawa nafua usiku. Nilivyokuwa nafua usiku, kuna hali ambayo alikuwa akiwa anatokea, kuna hali nilikuwa naisikia. Ile harufu yake naanza kuisikia, naanza kujiuliza huyu mtu yuko hapa nilipo.
yani alikuwa anakutokea mara nyingi kiasi kwamba mpaka ukawa umemkalili na kuna baadhi ya dalili unazifahamu. Sasa
Ehe. Sasa kitu ambacho kilinifariji, yule mwenye nyumba alikuwa anasema angekuwa ni jini wa kukuzuru, angesha kuzuru muda mrefu.
kuna kitu hapo, kuna pointi hapo ambapo baada ya kusema hivyo kuna watu wengine wanasema kuna majini wabaya na majini wazuri.
Ehe, kuna yeah.
Wapo majini kweli wazuri na wapo majini wabaya.
Mimi
Jini mzuri anakuaje?
sitaki kuamini kama kuna jini mzuri, kwa sababu kama ni jini ni jini. Kama ni jini ni jini. Ndo mashetani sijui ndo mapepo, mimi sielewi vizuri. Roho chafu tuseme.
Ni roho tu chafu, sio vitu vya kawaida. Kwa hiyo kama vitu sio vya kawaida, sidhani kama kuna vizuri na vibaya.
Na jini yeye anatakiwa awe na majini wenzake, sio kurelate tena na binadamu wa kawaida hivi na hivi.
Sijui. Ehe, kufatana fatana tena na watu sio vitu vizuri. Sasa hiyo siku nilivyokuwa nafua nikawa nasikia, yani kuna harufu nilikuwa nikisikia, yani even sasa hivi sio kwamba naisikiaga, naikumbuka. Kiasi kwamba hata nikipishana na mtu ananukia kile kitu.
Hata sasa.
Ehe, hata sasa ni hiyo harufu naweza nikawa naisikia. Yaani ni kama wewe utumie labda spray fulani kiasi kwamba mtu mwingine ambaye kuna watu tofauti wanaweza wakawa na hiyo spray.
Kumbe alikopo harufu yake ilikuwa ni ya kawaida, ambapo kama ni perfume, kama ni spray, kama ni nini, ambapo mtu mwingine yote anaweza kawa anatumia.
Ehe. Ehe. Lakini sasa haikuwa inasikika mara kwa mara, na kila ninapoisikia alikuwa anakuwa ni yeye. Sasa mwenye nyumba akawa ananiambia, yani nikawa nimeitiwa watu wa imani, yani maustazi, mashehe kibao, ananiambia wewe jitahidi uongee naye, usimuogope, angekuwa kukuzuru angesha kuzuru, huyo ni jini mzuri, hivi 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 na hivi. Majini wanapenda vitu fulani, akawa ananiambia majini wanapenda harufu fulani fulani, we usimkimbie, msikilize. Yaani wakawa wananitengenezea mazingira ya kuishi na nini na ile hali. Hiyo siku nikiwa nafua, ilikuwa usiku usiku, watu nje washaanza kupungua pungua. Mimi nazuza zile nguo nazirudisha kwenye kambi, ile harufu nikawa naisikia. Sasa nikaganda vile vile nilivyokuwa nimesimama. Nilivyoisikia tu nikajua huyu mtu yuko hapa. Sasa nikawa sana na tune kwamba okay, nageuka. Nikikutana naye nisishtuke. Yaani naanza kuongea mimi mwenyewe.
Unajicontrol, unajitengenezea mazingira.
Ehe, najicontrol, yani navuta pumzi na hema kwa kasi, lakini najiambia kwamba naamini nikigeuka huyu mtu namuona. Nisimuogope na niongee naye. Sasa barabara, yani nje ya ukuta watu wana movement kama kawaida. Mwenye nyumba namsikia ni mtu anapenda sana kurudia mipira ya Simba, kama kairekodi kila muda unasikia anasikiliza mabao ya Simba huko hivyo. Kwa hiyo muda mwingi anaangaliaga clip za magoli ya Simba, ya Yanga, sijui mechi nyingine huko. So namsikia kabisa, yani ni bado kulikuwa mapema. Nikageuka kweli nikamkuta kakaa kwenye kiti cha kujiegemeza, mwenye nyumba anapenda kukaa. Kakaa pale pale. Mimi nikaganda pale pale, mbele siendi, nyuma siendi. Hali ya kupiga yowe sauti kama haitoki, yani kama nimeganda. Akaa ananiambia mbona unaniogopa sana? Akaa ananiuliza hilo swali. Nikamuuliza kwani wewe ni nani? Yaani unajua ujasiri uliochanganyika uoga.
Na uoga, yeah.
Yaani unakuwa kama haueleweki hata unachokiongea. Akawa ananiambia usio unaniogopa, anika nguo umalize. Nikamwambia sifui tena. Wewe ni nani na umetokea wapi? Ni wakati nahojiana naye akapotea. Kupotea na mimi nikazimia pale pale.
Yani kabisa, yani ghafla tu pap, kiti kikawa kimebaki chenyewe.
Hayupo. Ehe, yani jamani, kuna vitu ambavyo tunaviona kwenye maigizo. Tunasema ile movie ya kutisha, sijui mtu katokewa, sijui mtu kapotea. Hivi vitu vipo kwenye uhalisia wa maisha. Vipo. Na unaweza kukutana nacho. Unaweza kukutana nacho kwenye maisha yako, kukutana na hali hiyo. Inaweza ikatokea ukakutana na watu wanapotea, wanakuja, wanapotea. Ni vitu vipo.
Yani ni lazima uzimie kama ambavyo ilikutokea.
Ehe, hivyo vitu vipo. Honestly speaking, mimi huwa naishia kuangalia kwenye movie za Kinigeria.
Watu wanayeyuka, watu wanapaa, sijui wanafanya nini.
Watu wanayeyuka. Watu sijui wanafanyaje, hivyo vitu vipo. Sikuweza yani nilivyozimia pale watu wakaja wakaniokota kama kawaida, wakanipepea pepea, nikarudi kwenye hali nikawa nawaambia watu. Sasa ikafika sehemu watu wakafanyaje, wakazoea. Nikampigia Robi nikamwambia kama vipi alete vile vitu, zile bangi bangi tuchome, kwa sababu aliniambia muda mwingine usivute, unachoma tu zinatoa moshi ndani, hatofanyaje, hatokuja. Nikampigia wale, alikuja na vidude vingi, yani vingi vya kutosha, tukawasha mkaa mwingi. Tukachoma paka humo ndani tulikuwa hatuonani, moshi mwingi.
Mithili ya tanuli.
Ehe, yani hatuonani. Vingine wenyewe wakawa wanatumia pale. Sasa vingine wakawa wanavichanganya na maji, wananiambia sasa jipake. Yaani tukaanza kujitibia sisi wenyewe.
Ulikuwa unapewa full dose ya kuoga na ya kuchoma.
Ya kuoga, ya kuchoma.
Ndani yani majirani sasa wakashangaa leo watu wanavuta bangi nyingi kiasi gani.
Lakini sasa uzuri wake nyinyi kwamba kuanzia mwenye nyumba, baadhi ya majirani walikuwa wanafahamu bwana hawa, yani mlikuwa mmeruhusiwa kwa sehemu yenu bwana, vuteni, vuta.
Ehe. Ehe. Wakaleta mifupa ya nguruwe, bangi, mifupa ya nguruwe. Sasa wanasema inazuia.
Mifupa ya nguruwe nayo ilikuwa ina kazi gani?
Wakaleta pini wakaziunganisha unganisha, nyingine wakafunga kwenye mapazia. Wakaleta vichupa viwili vinaitwa mix, sijui nyekundu nyeupe. Wakaleta dude lingine linaitwa fusho, fusho chafu.
Fusho hilo ndo likoje?
Fusho ni kama unga fulani hivi, yani kama madude dude fulani hivi. Watu wanajua mafusho kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa siyajui. Hapo sasa ndio vitu vikaletwa. Kwa hiyo humo ndani
Nayo hayo ni ya kuchoma, ya kukula, ya okay.
kama ya kujifukiza. Huku nimeingia kwenye ya kujifukiza, huku wale wakina Robi wamekuja pale. Sasa walikuja timu. Kwa sababu ule Robi aliwaambia sisteri ana shida ya mabangi mengi. Kwa hiyo na sisi tutapata pale za kufanyaje? Za kuvuta. Kwa hiyo nyingine zinachomwa, nyingine zinavutwa. Kwa hiyo changamoto. Yaani ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Sasa hiyo siku kama ni kuwaona watu wadogo basi uliwaona vile kabisa.
Sikulewa kichwani, lakini ule moshi nahisi na wenyewe ulikuwa unanifanya kama nakuwa sijielewi elewi. Uzuri ule mtoto wa mwenye nyumba alikuwepo, yule tomboy alikuwepo, rafiki yangu mmoja wa kazini alikuwepo, yani alikuwa ashaanza kuishiishi na mimi pale. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo, watu wakawa wanakaa pale pale nje. Yaani utafikiri kuna msiba, wanatoa jamvi wanakaa. Wanatuambia akitimba tu huyo mtu. Robin ndo anasemaga akitimba. Akitimba tu huyo mtu utuambie. Kwa hiyo yani mnalala ndani mnakoa kwa shida kwa sababu kuna moshi mkali. Yaani mpaka watu wanashangaa, yani majirani wanashangaa, yani hiyo nyumba siku hizi bangi ni zinasikika. Na ni chumba kinafahamika cha dada fulani. Kwa hiyo tukawa yani mpaka mtaani ukipita watu wanajua huyu dada anakiwasha humo ndani sio kawaida. Na na watu wengine wanakuja pale wanagonga, wanatoa hela wanakuambia mimi nataka kitu barabarani.
Anapuliza. Kumbe wadau wengi.
Ehe. Sasa mimi nikawa namwambia Robi, unajua mimi siku hizi nasimamishwa naulizwa vitu. Mimi watu wanataka vitu sijui ni nini sijui ni nini.
Watu wataka kitu.
Ehe, kwa sababu ilikuwa too much, nilikuwa navinunua vile vidude vingi.
Watolee kitu.
Yaani havikosekani ndani.
Na Bwana Robin ndio alikuwa na connection ya hiyo.
Ehe, ana connection ya hivyo vitu.
Sawa.
Basi changanya changanya hapa hapa na pale kama siku mbili tatu vile vitu sikuviona kweli. Kwa hiyo mimi nikawa najua kabisa nikitoka kazini cha kwanza ni kitu. Kama hamna kitu hamna kuingia ndani.
Ukawa mzee wa vitu.
Ehe, kwa hiyo unaanzia nje. Kabla sijaingiza mguu ndani, unaweka kwenye kile kidude cha kuchomea, unaingia na moshi.
Lakini ukawa hauvuti, unachoma.
Nikawa sivuti, nachoma, nachoma, naingia nayo ndani.
Kwa ratiba ya maisha ikawa imebadilika hapo.
Imebadilika. Yani swala la kutafuta vitu, yani connection zote, yani siulizi, yani ni oda. Mpaka mwenye nyumba yani ananikumbusha umekuja na vitu leo.
Mwenye nyumba wako alikuwa ni mzuri sana. Kuna watu wanaweza kuwa wanatamani kuishi hiyo nyumba. Anauliza vipi hujaja na kitu?
Ni mtu yani anakukumbusha au anakuambia vitu vyako vimeachwa hapa. Usisahau kuchoma, yani nakuta kabisa na mkaa ameniwekea. Kwa hiyo nawasha naingia na ule moshi mzito.
Lakini alikuwa anakusupport sana baba.
Ya, kwa sababu pia tumeishi vizuri, yani tulitokea kuelewana na ni kwa sababu ya ile kuchangamkia watu.
Katika swala kama hilo la kuchoma vitu na kitu kama hivyo, mtu mwingine asingekubali kwenye nyumba yake kwa sababu ni hatari pia kiusalama, inaweza kawa watu wa usalama wakaja na vitu kama hizo.
Yeah. Ehe. Mm-hmm. Lakini yani yeye alikuwa anaamini kwamba matatizo yanapotokea kila mtu tension yake ni kwamba ili tatizo liishe. No matter huyu atawaza tutafanyaje, no matter huyu atawaza tutafanyaje. Ingawa ilikuwa inaleta picha ambayo sometimes sio nzuri. Lakini na uhalisia Dar es Salaam hapa masuala ya vitu vitu kawaida. Sio kitu cha kushtua mtu sijui bangi.
Lakini kwa umri wa baba mwenye nyumba inakuwa kidogo ya
Mm-hmm. Vitu kama hivyo asingevielewa. Sema tulikuwa tunapatana sana, yani mpaka akawa ananikumbusha. Hata ule msichana tulikuwa tukitoka kazini anapiga ya simu kabisa, au anavihesabu asubuhi vilibaki labda vingapi, kwa sababu ile ilikuwa kama tiba.
Ukawa hata ukitembea unanukia vitu, nguo zako nini zile.
Kwa sababu kwenye watu wengi hivi hatokei. Ukikaa mwenyewe mwenyewe Ndio anatokea.
Nazungumza kwa sababu ya vile ulivyokuwa ukitumia kwa kuchoma, kufanya nini. Sasa na umomo ndani ambapo wewe unaishi kuna nguo, kuna nini.
Asubuhi unabidi umalizie na spray kuua so.
Unaweza ukadako huko njiani.
Ehe. Basi mimi nikawaga najua vitu kama hivyo, tunaenda kazini. Tiba ikawa ndo ile. Kila siku ni kupuliza vile vidude.
Na kweli alikuwa haji.
Alikuwa haji, moshi ule ukiwa mzito alikuwa kweli haji. Nalala vizuri, yani ule moshi unakuwa upo upo, afu mnakuwa vingine kama mnaweka kidogo, vikitoa moshi mnalala. Ukija ukiamka ukikuta moshi hamna, unaongeza tena kidogo.
Zoezi ilikuwa ni hilo.
Unachukua mkaa unaweka kwenye gesi, ukiwaka unaweka kwenye chombo, kwenye sufuria, afu unachoma. Siku zikawa zimeenda, siku zikawa zimeenda, kazi zinaelekea kama kawaida. Basi siku moja hivi nikawa nimewasiliana na mama Nairobi. Akawa ananiambia nimekumisi, mbona hukuji kunitembelea? Nikamwambia mama nitakuja, sema tu kazi zimekuwa nyingi, nitakuja kukutembelea na kukumbuka. Akaniambia kwa babako unaendaga? Nikamwambia sijaenda. Akaniambia sasa mbona unakaa mbali sana na nyumbani? Usiwe unaacha kwenda nyumbani. Na kwa kipindi hicho yani ilitokea kwamba ndugu ananitafuta sana. Dada ananiambia umetukimbia, hauji nyumbani. Auntie ananiambia nenda nyumbani. Nyumbani kuna matambiko yanatakiwa afanyike. Sasa mimi nikawa sipo comfortable sana kwenda Tarakea na nipo comfortable sana kwenda Nairobi. Yaani nilikuwa nimepamisi, nimemiss mama sana. Na ni muda mrefu kidogo nilikuwa sijamuona. So nikawa nimepanga lini kwenda. Nikaomba pale, nikaomba likizo, nikaomba ruhusa pale kazini, nikawa nimemwambia supervisor mimi nitatoka Ubungo hapa kuna gari za one way to Nairobi. Unapita sijui Namanga wapi huko unaenda. Supervisor akaniambia sawa, nikaaga kama siku 5. Nikamuelezea ruhusa nilivyoandika barua niliongopa labda something like msiba hivi. Kwa hiyo nikaruhusiwa kweli, nikawa nimeenda, nimejiandaa, nimeenda mpaka Ubungo. Nikawa na unaingia kwenye gari ndio unafuatwa ukate tiketi. Nikaingia kwenye gari nikalipa, nilifika vizuri, nikawakuta walikuwa happy kuniona sana. Yaani walikuwa wamenimiss na mimi nilikuwa nimewamiss.
Ukamkuta na yule ambaye ni dada yako ambaye alikuwa ni mume sasa kwa kipindi kile.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo ilikuwa ina vituko, ilikuwa ina vituko. Sasa nilivyokuja Dar nilichangamka kidogo tofauti na nilivyokuwa before.
Kwa mjanja, maneno mengi sana.
Ehe. Yaani nikawa mjanja mjanja kwa hata kitu hata kama sijui kukifanya lakini naenda nacho hivyo hivyo, hata kama ni mtu anahadisia kitu labda hivi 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 hivi. Kwa hiyo unakuwa sishangai sana kwamba huyu anasema nini. Yaani nimejifunza kukopi vitu vingi.
Umechanganyikana na watu tofauti tofauti.
Na ehe. Ehe. Kwa hiyo ile hali ya kunitania sijui sweetheart umerudi, sijui mama mkwe nini nini,
Akawa anaendelea kuita mama mkwe.
nikawa naishi na hiyo hali. Naishi na hiyo hali, yani na nilikuwa nimebadilika. Dar es Salaam kuna joto, so unabadilika, unatakata.
Kang'ara mtoto.
Kwa hiyo yani ilikuwa crazy.
Na ule mwanae vipi akawa na zile zile tabia bado anavaa nguo za kiume, yani ndio ikawa lifestyle yake hiyo.
Ehe, yani tena akawa amebe updated sana, yani ile paka nywele alivyokata tofauti. Na sikuambia kama nakuja. Niliwaambia tu nitakuja, lakini hawakujua specific nitafika siku gani. Kwa ile tu ghafla najua leo ni weekend mama aende kazini ndo nitaenda.
Napata picha hapo ni jinsi gani amefurahi yule, kwa sababu kwa kipindi hicho yeye umeniambia amekuwa ameongezeka zaidi zile tabia zake za kuwa tomboy, anavaa kiume, anasuka kiume, lakini kwa wakati huo huo pia na wewe ukawa umebadilika, umependeza sana, umeng'ara, nini nini nini.
Ehe.
Alikuwa amefurahi sana.
Ya, yani kwanza ile mimi natokea tu ghafla. Wote walikuwa wanaangalia TV. Yule mtoto wa kiume ndo alikuwa yupo, Ahmed alikuwa hayupo. Kwa hiyo mimi nilipofika pale sebuleni nikawaangalia, sinajua naingilia wapi, ni nyumba nimeizoea na pafahamu. Sema nilikuta mazingira yamebadilika, rangi zimepigwa nyingine, wameboresha, yani pazuri kuliko palivyokuwa mwanzo.
Mwanzo.
Basi nikaingia nikashuka paka sebuleni nikakuta wamekaa na wameconcentrate, kuna kitu wanafuatilia. Yule msichana anavuta sigara, alikuwa anaendelea kuvuta sigara pale kama kawaida. Kwa hiyo nilipofika alipata nguvu ya kuja kuniwao mama. Yule alifunika macho akawa analia. Kwa hiyo ndo akaja pale akawa amenibeba, hakuamini.
Lakini kumbe bwana anajifanya tomboy na mambo ya kiume, lakini analia jamani. Wanaume hawalii bwana.
Ehe. That's why nakwambia ni mwanamke.
No matter ipoje, lakini ni mwanamke zile sijui.
Anajifanya ila bado hana hizo spirit za kiume.
Yaani
Wanaume hawalii mtu hata ukimisi vipi.
wanaume wanalia wengine. Honestly, yeah.
Wanaume wanalia sawa, lakini hawalii kwa staili hiyo. Mtu hujamuona muda mrefu unakaa unalia.
Kwa ndio maana ni wa kike ana karakta za kiume. Yeah, atabaki kuwa wa kike.
Mwanamke ni mwanamke.
Yeah, itabaki kuwa hivyo kwa sababu ipo hivyo.
Yeah.
So akawa analia, mama ndo akawa amenibeba, mama mwenyewe akawa analia. Sasa zile kelele ndo zikamfanya Ahmed atoke ndani. Kuja akanikuta mimi, it was amazing.
Na Ahmed naye alilia.
Hapana.
Si unaona sasa.
Yule alikuwa tu anani wao hivi hivi na hivi.
Mwanaume alilii ovyo bwana. Au unasemaje mzee? Sawa.
Ikawa funny sana. Ikawa fun sana. Finally naye akasimama akawa ameniwao hivi hivi. Mama akawa anashangaa, mbona hukutuambia unakuja? Nikamwambia ningeweza nikasema afu nisifike, ningewa disappoint. Na ile kuandaa kwenye roho yenu kwamba nakuja nakuja, mngekaa na pressure pressure sana. Kwa sababu ni nyumbani, that's why nimekuja freely bila kusema nini wala nini. Basi mama akawa anasema bwana mimi saizi napika, mnakula hapa, mnapumzika. Mama akapika tukala. Ile sasa mimi nimechoka na safari tukalale, yule akaja, we have to go out. Ananiambia sasa viwanja vipi ya Nairobi, wapi kuna bamba sana, wapi kuna nini sana.
Anataka aende na manzi yake.
Oh. Sasa hapo kwa ananiambia sijui. Sasa by that time nilikuwa da sehemu kama hizo tunaenda na wafanyakazi wenzangu. Yaani haikuwa sehemu ya kusema eti ni vitu vigeni sana. Nilikuwa naenda kwa sababu I'm a mad of music. Napenda muziki vibaya sana na kucheza, kuona watu wanacheza, I like it. Kwa hiyo sehemu kama hizo kwenda nilikuwa nimeshaanza kwenda Dar es Salaam. Kwa alivyoniambia vile mimi nikaona it's okay, amenimisi. Yaani mimi sikufanya kwa sababu namjua ni mtu ana tabia hizi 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 na hizi. Unajua hata kama mtu kuna tabia zake anazo, inafika sehemu unatakiwa uende na mtu tu alivyo kwa kiwango fulani. Wewe unajua kabisa mpaka ni huu, mimi nitaenda mpaka hapa. Kweli anajisikia kutoka na mimi out hivi hivi, twende tukawa tumeenda huko sehemu za kujibamba, tuka have fun, sasa ananitambulisha kwa watu wake wengi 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 wengi. It was wow. Yaani hivyo tulirudi karibia asubuhi.